Ninakukaribisha kwenye vipindi vizuri sana ambapo tutakuwa tuna madarasa muhimu yanayohusiana moja kwa moja kwenye eneo la mahusiano. Na siku ya leo tunaanza na somo zuri sana, zifahamu sifa 10 za mwanaume muoaji. Unapoziangalia hizi sifa 10, unaweza kujievaluate kwenye mahusiano uliopo, huyo mwanaume ulionaye ana sifa ngapi? Na kama at least kavuka zaidi ya 5, unajua kabisa muda si mrefu kigelegele kipo. Lakini ukiona ziko 3, 2, endelea kufunga na kumwombea Bwana aingilie kati. Basi kuna vitu muhimu sana ambavyo tunataka kuviangalia, na pointi ya kwanza kabisa ambayo tunataka kuangalia au sifa ya kwanza kabisa ambayo tunataka kuangalia ambayo mwanaume anayetaka kuoa atakuwa nayo. Sifa ya kwanza ni kwamba mwanaume anayetaka kuoa atakushirikisha kwenye mipango yake ya maisha. Mwanaume yote ambaye ana mpango wa kuoa au wa kukuoa, kitu cha kwanza ambacho atakuwa anakifanya, atahakikisha anakushirikisha kwenye mipango yake ya maisha. Wanaume wanakuwaga na mipango mingi sana kuhusiana na maisha, na mara nyingi wanaume huwaga ni wasiri, sio rahisi kushare, ila huwaga wanashare kwa mtu ambaye anajiona huyo mtu ni sehemu ya maisha yake. Kwa mfano, anataka kununua kiwanja kwa ajili ya kujenga, akijua kama wewe utakuwa mke wake, ataanza kuuliza, unafikiri tununue eneo gani au tununue sehemu gani? Lakini kama anakuona bado wewe sio sehemu ya mke wake, basi tutakuja kupata tu habari kwamba jamaa kanunua kiwanja sehemu fulani. Lakini kitu cha kwanza ambacho atakuwa anafanya, watahakikisha kila mpango ulioko mbele yao, kama ana mpango wa kukuoa, atahakikisha anakuwa wazi kwako na atataka kupata ushauri kutoka kwako kabla hajaamua au hajachukua hatua ya kukifanya anachotaka kukifanya. Kwa nini anatamani kukushirikisha? Ni kwa sababu anajua kwamba baadaye wewe utakuwa ni sehemu ya familia yake. Kwa kama mtafanya maamuzi pamoja, manake pia mtafurahia pamoja. Lakini kama hana uhakika na wewe, hataweza kufungua hiyo mipango alionayo juu yake. Kwa kitu cha kwanza ambacho ni cha muhimu sana cha kutaka kumjua huyu mwanaume kweli ana nia kunioa, kitu cha kwanza ambacho utaanza kukiona, utaona anaanza kuwa na tabia ya kukushirikisha juu ya mipango yake ya maisha. Hata kama ana mpango kwenda kusoma labda miaka 3, miaka 5, anataka kufanya masters au anataka kufanya PhD, atakuja kwako kabla hata hajafanya hayo maamuzi, atataka kuseek advice kutoka kwako. Ukishaona kuna hiyo nafasi anayokupa, anza kufahamu kwamba huyu anaelekea kule ambako ninafikiria mimi tutafika naye. Lakini pointi ya pili ambayo itakusaidia sana kujua kwamba huyu mwanaume ambaye uko naye kwenye mahusiano ana mpango wa kuoa au wa kukuoa wewe, ili uweze kujua ana mpango huo, kitu cha pili muhimu, atakuwa anaongelea positive sana kuhusiana na ndoa. Kila wakati atakupa mifano ambayo ni mizuri, atakueleza juu ya watu fulani ambao wameoana na namna ambavyo maisha yao ni mazuri na namna ambavyo wanaendelea vizuri kwenye maisha yao ya ndoa. Na kila wakati akitoa mifano kama hiyo, atakuwa na yeye anatamani kufika kwenye hali hiyo ambayo anakupa hiyo mifano kwayo. Kwa mfano, anaweza kuambia bwana, baba fulani, unajua baba fulani amefanikiwa na amefanikiwa kwa sababu toka ameoa mke wake amekuwa msaada sana yeye kufanikiwa kwenye maisha yake. Na mimi natamani siku moja tutakapofika huku na sisi tuwe kama wao. Lakini mtu asiye na mpango wa kukuoa, kichwani kwake atakuwa anatoa tu negative kwamba we bwana, huyu jamaa alikuwaga na hela, lakini toka amemwoa huyu mwanamke ndo amefilisika. Kwa kila kitu kuhusiana na ndoa atakuwa anaelezea ubaya, atakuwa anazungumzia ubaya. Kwa hazungumzii uzuri na wala haonyeshi kwamba anatamani kufikia huko. Ukiona anaongelea sana hizo negative, manake anakuandaa kisaikolojia kwamba usije ukaona hakuoi ukashangaa. Lazima ujue kwamba kuna matatizo ambayo kwenye ndoa na ye hataki kufanya haraka kuweza kuingia huko. Lakini cha msingi anachukua na kifanya, anakuwa anakuandaa kisaikolojia. Lakini yule mwanaume ambaye ana mpango wa kukuoa na mko naye kwenye mahusiano, atakuwa anaongelea very positive kwa habari ya ndoa. Lakini pia hata mkikaa mkiwa mnaongea, unapoleta swala la una mpango gani labda juu ya mahusiano yetu au mwisho wake ni nini, ata explain vizuri. Anaweza akakueleza mpaka mpango wake kwamba ikifika mwakani, ikifika mwezi wa fulani, nategemea nitafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini mtu asiyekuwa na mpango huo, ukimuuliza tu Kuhusiana na ishu ya ndoa, ndo ugomvi unapozalika. Kwa ili maisha yenu unaona ili yaweze kwenda vizuri tu, sisi kwenye mahusiano msigombane, unaamua kwenda naye tu bila kuliongelea swala la ndoa. Ukiona huyo mwanaume ana hizo tabia, kuwa na uhakika kabisa, kuwa na uhakika kabisa kwamba kuna uwezekano mkubwa wa nyinyi kutokufikia kwenye eneo la ndoa. Lakini pointi ya tatu ambayo ni muhimu sana ambayo unatakiwa kuifahamu, mwanaume yoyote ambaye anataka kukuoa atakuwa very proud of you kwa marafiki zake na ndugu zake. Yaani popote atakapokuwa na marafiki zake hataona shida wewe kuwepo. Lakini hata ukiwepo utamuona tu namna ambavyo anajisikia furaha kukuintroduce kwa marafiki zake. Maanake ukiona hivyo, he is very proud of you. Lakini mwanaume ambaye anakuficha ficha, yaani mwanaume anakuficha wewe kama hirizi, hataki uonekanike mbele ya marafiki zake, mbele ya ndugu zake. Hata mkiwa mnatembea yeye katangulia mbele, wewe uko nyuma, jua kuna shida. Kwa nini akufiche? Kwa sababu mwanaume yote anayekuoa anakuandaa wewe kuwa sehemu ya maisha yake. Kwa ni lazima awe proud of you kwenye kila eneo. Kwa anapokuwa na marafiki zake lazima akuintroduce kwamba huyu ndo msichana wangu, huyu ndo my future wife, na Mungu akitusaidia tutafikia kwenye ndoa. Anapofika yuko na watu wa heshima ambao anawaheshimu sana, anakuintroduce, anakueleza kwamba anakuelezea kwamba huyu ndio mpenzi wangu, lakini Mungu akitusaidia tutafika kwenye yale malengo. Lakini ukishaona mwanaume ambaye anakuficha sana, yani hakuweki wazi kwa rafiki zake au kwa ndugu yake, na utaweza kunoti hichi kitu kwamba atakapokuwa anatamani kuonana nawe atakuwa anatamani kuonana sana nawe mkiwa private. Kama ni sehemu labda kwenye hoteli au ni restaurant, mnaenda tu wewe na yeye, lakini hatakuwa yuko tayari sana kwenda nawe kwenye maeneo kama harusi, kwa sababu harusi inakuweka public. Hatakuwa tayari kwenda na wewe kwenye sehemu kama misiba, hatakuwa tayari kuwa na wewe karibu kwenye maeneo kama ya ibada, manake huko kwenye hayo maeneo hakuna siri itakayofichika. Kwa mwanaume wa namna hiyo atakuwa anahakikisha hata kama anakutoa out, anakutoa sehemu ambapo mtakuwepo tu watu wachache, lakini hataulizwa kuhusiana na wewe. Lakini siku zote mwanaume mwenye mpango wa kukuoa hawezi kukuficha. Mwanaume ambaye ana mpango wa kukuoa atahakikisha anakuweka wazi, atakuintroduce kwa ndugu zake, atakuintroduce kwa rafiki zake, atakuintroduce kwa wazazi wake. Kwa hiyo hichi ni kitu muhimu sana ambacho unatakiwa kukiangalia kwa yule mwanaume ambaye anataka kuoa. Lakini namba 4, mwanaume ambaye ana mpango wa kukuoa. Hichi ni kitu muhimu sana cha kuangalia. Huyu mwanaume atakuwa tayari kuwekeza vitu kwako vinavyo add value, vitu ambavyo vinakuongeza wewe. Sasa unisikilize kwa makini. Kuna vitu ambavyo mwanaume anaweza kafanya kwako. Kwa mfano, mwanaume anaweza akakupa hela ukala, mwanaume anaweza akakupa hela ukanunua wigi, mwanaume anaweza akakupa hela sijui ukanunua viatu, ukafanya hivyo vitu vya kawaida, lakini hivi vitu huwaga havi add value kwenye maisha yako. Mwanaume anayetaka kukuoa atatamani kukuongeza uthamani wako, kwa sababu ana uhakika kwamba kesho na kesho kutwa bado huyo mwanaume atakuwa mume wako. Kwa hiyo chochote atakachokiongeza kwako, chochote atakachokiadi kwako, sio tu kwa faida yako, anajua ni kwa faida yenu nyinyi wawili. Lakini kwa mfano, mwanaume haoni shida kukulipia short course fulani ili ukajifunze kitu fulani. Maanake anajua ukiongezeka kwenye hilo eneo, hiyo ni faida kwako na kwake. Lakini pia mwanaume wa namna hiyo haoni shida kufanya kile kitu ambacho binafsi wewe mwenyewe kama mwanamke kinakukuza. Hata siku mkiachana, wewe unakuwa umeongezeka. Lakini mwanaume hata kama hana mpango wa kukuoa, haoni shida kukupa hela ya kununua sijui viatu, sijui kununua nini, kwa sababu anajua hata siku mkiachana wala hiyo kwake haimpi shida. Lakini mwanaume ambaye ana mpango wa kukuoa atahakikisha ana add value kwenye maisha yako. Atakupa exposure ya vitu ambavyo vitakusaidia. Atatamani kukushirikisha, kukupeleka sehemu ambapo kuna seminars za maendeleo kwenye maeneo fulani. Atatamani kukujenga kwa sababu kuna kitu ambacho anakitafuta ndani yako. Kwa hiyo wakati mwingine usifikiri kupewa tu hela huyo mwanaume ana mpango wa kukuoa, kwa sababu anajua hela hazikai. Lakini mwanamume ambaye anaamua kukufungulia duka, manake anajua hicho kitu ambacho anakifanya kina add value kwenye maisha yako. Mwanaume anayeweka kitu ambacho kitakuongeza zaidi, huyo ni mwanaume wa kumwangalia kwa jicho la tatu kuliko mwanaume ambaye kazi yake ni kuhakikisha tu anakuwekea vocha kwenye simu, kukuwekea vocha tu kwenye simu, kwa sababu ana uhakika asipokuwekea vocha hutaweza kuchati naye. Kila wakati utashindwa kutumia WhatsApp, utakuwa huna bando. Kwa hiyo lazima uangalie wale watu ambao wana add value kwenye maisha yako. Kitu cha tano, mwanamume ambaye ana mpango wa kuoa atakuwa tayari kujua habari za kwenu. Hii ni pointi namba 5. Hii ni pointi namba 5. Nataka uangalie vizuri. Atakuwa tayari kujua habari za kwenu, habari za familia yenu, kwa sababu wanaume wanajua, pamoja na kwamba anakuoa wewe, lakini bado atahusika na maisha ya kwenu. Kwa hiyo unaweza ukashangaa katika maongezi, huyu mwanaume akitaka kujua, mdogo wako vipi, ameshaenda shule, anasoma wapi, baba anafanya shughuli gani, mama anaendeleaje, ukoo wenu ukoje? Ataanza kudig in, ataanza kutafuta zile information zinazohusiana na familia yenu. Kwa nini? Anataka kuwa aware kwamba siku akikuoa wewe ana picha halisi ya maisha ya kwenu, na anakuwa anajua namna atakavyojipanga kwamba okay, kwa huyu mke wangu nakooa, mpaka sasa hivi labda kuna watoto wawili hawasomi, wamekosa ada. Kwa hiyo nitakapomwoa huyu mwanamke itanibidi niwe supporter kwa habari ya mtoto mmoja kati ya wale watoto wawili. Kwa hiyo ndio maana waoga wanakuwa concern na upande wa pili wa familia yenu ukoje. Ogopa sana mwanaume ambaye unahusiana naye kwenye mahusiano na he is not interested at all concerning your life and your family. Yaani hajui hata jina la babako, hajui hata ukoo unakotokea, hajui hata kwenu mko wangapi, na mmekaa naye kwenye mahusiano karibu miezi 6. He is not interested at all. Ukiona hivyo ujue huyu mwanaume hana mpango wa kuweka mizizi kwenye maisha yako kwenye upande wa ndoa. Anapita tu na njia yake. Ndio maana he is not interested, kwa sababu ajue ili iwaje, ajue habari ya kijijini kwenu ili iwaje, ajue habari ya shangazi zenu ili iwaje, ajue mfumo wa kupeleka mahari kwenu ukoje ili awaje, kwani ana mpango wa kuja kupeleka mahari. Kwa ataishi tu na wewe kama rafiki, mtaongea mambo mengine, lakini kwa habari ya kujua familia yenu hawezi kuwa interested kabisa. Kwa hiyo mtakuwa mnapiga stories zingine, lakini kwa habari ya kujua familia yenu hatagusiana. Kitu cha saba ambacho pia ni muhimu sana, pointi ya sita ambayo ni muhimu sana, huyu mwanaume ambaye ana mpango wa kukuoa atakuwa anakulinda juu ya ndugu zake. Unajua ndugu waga wanaongea sana, kwa hiyo unawezekana wakawa wanaongea negative kuhusiana na wewe. Mwanaume mwenye mpango wa kukuoa atakuwa anahakikisha anakuprotect kwa ndugu zake kwenye kila kitu ambacho ni kibaya wanachokifikiria juu yako, atakuwa ana intervene, atakuwa anarekebisha. Hata kwa wakati mwingine utakapokuwa umekosea kwenye upande wa ndugu zake, atakuwa tayari kurekebisha, kuhakikisha hakuna uhasama wowote kati ya wewe na ndugu zake. Kwa nini? Kwa sababu anajua kwamba wewe mwisho wa siku utakuwa mke wake, na kama utakuwa mke wake lazima ahakikishe hakuna ugomvi kati ya wewe na ndugu zake. Lakini mwanaume yote ambaye hana mpango na wewe, ikitokea la kutokea, atasimama upande wa ndugu zake na atakupaka matope isivyokuwa kawaida, sababu anajua baada ya siku 2, baada ya siku 3, baada ya miezi fulani atakuwa na msichana mwingine. Lakini mwanaume ambaye ana mpango wa kukuoa atahakikisha anakutengenezea mazingira mazuri upande wao, hata namna ya kukuongelea. Akiwa na kuongelea kwa mama yake, akiwa na kuongelea kwa baba yake, akiwa anakuongelea kwa ndugu zake, atakuwa anaongelea vile vitu vizuri sana kuhusiana nawe, hata kama una madhaifu yake, kwa sababu anajua kwamba mwisho wa siku atakuoa wewe. Akiongea ubaya wako, Akiwa kwenye ndoa na wewe, ndugu zake watakuwa wanajua udhaifu wako. Lakini akikulinda kwenye yale madhaifu yako, hata akija kukuoa, ndugu zake hawatajua madhaifu yako, ila watakuwa wanajua strength zako. Kwa hiyo kitu kingine cha muhimu cha sita ambacho unatakiwa kufahamu, huyu mwanaume ambaye ana mpango wa kukuoa atakuprotect kwa ndugu zake. Mama mkwe akisema, mimi nashangaa, yaani huyu mkwe wangu imekuwaje kaja akavaa kanguo kafupi aka, wakati anajua kuja kwa mkwe wake, atakwambia mama, hatukujua kwamba hakujua kama anapitia huko, ametoka tu huku, mimi ndo nimemlazimisha yeye kuweza kuja huku. Kwa hiyo utaona namna gani anavyoanza kukulinda. Lakini akiwa hana mpango na mama, mimi nimeshaongea naye mpaka nimechoka. Yaani hapo unapoona ndo kavaa hilo na amelalamika, anasema hawezi kutembea na bazee. Anakuongelea ubaya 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 kwa sababu gani? Kwa sababu hana shida, kwa sababu mwisho wa siku si atamleta anayefaa. Kwa hiyo mwanaume anayekulinda sana kwa upande wa ndugu zake, anza kuweza kumwekea alama nyingine. Unajua kabisa huyu hapa kuna kitu kizuri ambacho anacho na kuna kitu kizuri ambacho ananiwazia, kuna ndoa ambayo inakuja mbele. Lakini pointi ya saba ambayo ni muhimu sana pia, mnapokuwa mmekaa na kuongea, utamwona ni mwanaume ambaye anaongelea vitu vijavyo. Kwa mfano, anaweza kaa anaongelea hivi, unafikiri tukija kuoana tunatakiwa tuje kuwa na watoto wangapi? Tukija kuoana, unafikiria kama tutapata watoto, watoto wetu wasome wapi? Labda unafikiria kama akiwa mtoto wa kike tumuite jina gani? Akiwa mtoto wa kiume tu. Yaani ukiona mwanaume anaongea, manake akilini mwake ameshakuona ni sehemu ya familia. Lakini ogopa sana mwanaume ambaye kila wakati mkikaa anaweza, bwana hivi unajua Samatta ndo kaingia Newcastle. Yaani stori zenu nyinyi ni movie, ni kutoka kwenye movie, mpira, mkitoka mpira, magari, siku imeisha, miezi imekatika, lakini haongelei concerning future. Haongelei kwa habari ya uzao mtakaoenda, haongelei kwa habari ya namna mtakaoishi, kwamba tukioana tutakaa wapi. Unafikiri niendelee kupanga hapa nilipo au itabidi tuhame location tukakae sehemu nyingine? Ukiona mwanaume haongelei kwa habari ya vitu vijavyo, akikuhusisha, kuwa na uhakika kwamba hakuoni wewe kama mke, na wala kichwani kwake hakuoni kama mke. Kwa kichwani kwako uanze kukaa. Namba 8, na hii ni muhimu sana, si tu mwanaume anayetaka kukuoa, mwanaume ambaye ni mwaminifu mara nyingi huaga anakuwa huru na vitu vyake. Anakuwa huru na vitu vyake. Mwanaume ambaye anakuona we ni part time waga hawawi huru kabisa kabisa na vitu vyake. Ukigusa vitu vyake, yani umegusa sehemu hatari sana kwenye maisha yake. Kuanzia kwenye eneo la simu tu. Ukiweka simu yake hapo, utakuta simu yenyewe tu yenyewe, simu kuita hata yeye mwenyewe haisikii, mpaka aweke password ndo anaangalia simu inafunguka kwamba nani anapiga. Lakini kwenye simu, kwenye WhatsApp kuna password, kwenye message kuna password, kwenye call kuna password, kwenye Facebook kuna password, kwenye kila eneo kaweka password. Anaficha nini? Kama anakuona wewe mke hujae, anaficha kitu gani? Lakini sio tu hivyo, utamwona pia anakuwa huru hata kwenye issue yake ya uchumi. Utakuwa unajua uwezo wake wa kiuchumi ukoje. Pindi ambapo anajua kabisa wewe ni mtu ambaye unaenda naye kwenye ndoa, hata una shida kuwa wazi, kwa sababu anajua wewe ni mke. Kwa hiyo atakueleza kwamba mimi kwa kweli kiwango changu cha uchumi ni hichi hapa. Kwa nafikiria tukioana itabidi mimi nikiwa hivi na ukiwa hivi tunaweza tukafika sehemu fulani ya maisha. Lakini ukiona mwanaume ambaye hawi wazi kabisa, sio tu kwenye eneo la mawasiliano yake, lakini hata kwenye eneo la uchumi wake, yeye ni mtu wa siri, ni siri, siri, siri. Ujue kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vinafichika. Na kwa nini anaficha? Kwa sababu hata anajua hata kesho ukiachana naye, kwa nini uachane naye ujue kila kitu chake? Kwa ni bora ukiachana naye akiwa na msichana mwingine, bado kuna vitu ambavyo huna access navyo, kuna vitu ambavyo havijui. Kwa hiyo wanaume mara nyingi ambao wana mpango wa kuoa watakuwa wazi, wanajiweka wazi kwenye vitu vyao na hawawi very secretive. Kuna vitu wanashare, kuna vitu wanakuonyesha, lakini hata vitu kama anavyo, kama anamiliki, hata kama anakaa kwake, Haoni shida hata kukupa funguo. Nakwambia anytime unapata muda utapita kunisalimia. Lakini mwanaume ambaye anajijua kabisa wewe, hata funguo hakupi, hata akikupa funguo kumbe kachongesha funguo nyingine kitasa kingine. Anajua kabisa pale utaweza kufungua. Kwa hiyo uwazi ni kitu cha msingi sana kwenye maisha ya mwanaume ambaye anataka kukuoa. Atakuwa wazi kwa sababu anajua kwenye uwazi wake kuna namna ambavyo utamshauri. Namba 9, mwanaume ambaye anataka kukuoa hata kulazimisha umzalie kwanza ndo akuoe. Nataka uelewe hii, na hii ni changamoto sana kwa sasa hivi. Mwanaume ambaye ana mpango wa kukuoa hata kulazimisha uzae ndo akuoe. Mwanaume anayekulazimisha uzae ndo akuoe, hakuoi kwa sababu anakupenda. Mtu ambaye anakupenda sio lazima uwe na uzao ndo uwe mke. Ndo uwe mke. Mtoto ni baraka za Mungu. Kuna watu wameoana na hawajawa na watoto, lakini bado wanakaa kwenye ndoa. Kwa ukiona mwanaume anakulazimisha, na kuna wanaume ambao hawana mpango wa kuoa ila wana mpango wa kuwa na watoto. Na kwa sababu wana mpango kuwa na watoto, ndo triki ambao wanaitumia. Ana mpango wa kuwa na watoto watatu. Kwa kila mwanamke atamwambia nataka ni tuzae kwanza, nijue kama una uwezo wa kushika ujauzito, alafu ndo tutakuoa. Ukishapata mtoto anakuacha, anaenda kwa wapili, watatu. Akishapata watoto wake watatu anakuwa amefunga huo ukurasa. Kwa unakuta hawana mpango wa kuoa lakini wana watoto. Sasa usiingie kwenye hiyo triki. Mwanaume yoyote ambaye anakupenda, whether una uwezo wa kushika ujauzito wa kuzaa au hauwezi kuzaa, huyo mwanaume atakuoa na hata kulazimisha kupata mtoto kabla ya kuoa. Wengine wanasemaga wana test mitambo, kwani amekuwa fundi mechanic. Hivi vitu vingine vyote waga ni matokeo. It's very important. Love, upendo wa kweli. Upendo wa kweli waga hauna sababu. Mtu anaamua kukupenda, na hata akikupenda, hata ikae miaka 3, miaka 6 bado hujawa na watoto, lakini bado ataendelea kuwa pamoja na wewe. Kwa kuwa makini sana kuwa na wanaume ambao wanasema kweli mimi nataka kukuoa lakini siwezi kukuoa mpaka tumekuwa na mtoto. Nimeona wamama wengi sana wamepitia hii changamoto. Waliambiwa hivyo, wakashika ujauzito, wakapata watoto, au wanaume wakawaacha na wakaenda kuoa watu wengine. Kwa kuwa makini sana, mwanaume ambaye ana mpango wa kuoa atakuwa tayari kukuoa, whether anajua una uwezo wa kupata mtoto au hauna uwezo wa kupata mtoto. Na namba 10 ambao ni pointi yetu ya mwisho kwa leo, mwanaume ambaye ana mpango wa kukuoa atakuwa tayari kukuonya na kukuelekeza pindi unapokosea. Atakuwa na kuonya na kukuelekeza pindi unapokosea. Ogopa sana mwanaume ambaye ukikosea anaamua kukaa kimya, anakuacha. Kwa nini anaamua kukuacha? Kwa sababu hana mpango na maisha yako. Ni kwa sababu hana mpango kabisa wa kuwa pamoja naye. Kwa hiyo whether una makorokoro yako huko, kwa sababu utaenda kwa mtu mwingine. Lakini kwa yule mwanaume ambaye akikuangalia anakuona kama mke, kitu cha msingi ambacho atakifanya kwenye kila eneo ambalo ataona unahitaji kukosolewa, kwenye kila eneo atahitaji, anaona unahitaji kurekebishwa, atakufata, atakwambia kwa upendo, hata kama utakasirika, lakini atahakikisha kwenye hilo eneo anakurekebisha. Kwa nini? Kwa sababu hana second option. Atahakikisha anafanya kila awezavyo kukurekebisha, lakini kwa upendo, kwa sababu anajua mwisho wa siku kama hili jambo sitamrekebisha, nitakutana nalo kwenye ndoa. Kwa atakuja kwako kwenye maisha yako, atakuelekeza, hata kama mtakwaruzana, lakini atahakikisha umeelewa. Na akiona umeelewa, basi kwake yeye inakuwa ni furaha, kwa sababu anajua hajamuelekeza mtu wa kawaida, amemuelekeza mtu ambaye baadaye atakuwa ni mke wako. Unayenitazama sasa hivi, una assignment moja tu katika vitu vyote ambavyo umevisikiliza. Chukua karatasi lako. Chukua karatasi lako, viandike. Alafu angalia, je, huyo uliye naye mpaka sasa hivi amevuka hata 5? Ukiona amevuka at least nusu, kuwa na uhakika maybe kuna hivi vingine vitajazika. Lakini ukiona hata viwili hana, una kazi sana ya kuomba.
Lakini kwa sababu ndo kwanza mwaka unaanza, basi ninaamini Mungu atakuletea yule aliye sahihi. Mungu akubariki sana. Tuonane tena kwenye darasa jingine. God bless you.